Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Donatila Jerome, natokea Kitunda. Mimi historia yangu nilikuwa naumwa toka mwaka 2002.
Ulikuwa unaumwa toka 2002.
Toka mwaka 2002.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilipopata ujauzito wa mwanangu nilikuwa na kama miezi 4 na nusu hivi.
Tangu 2002 tumbo linakusumbua.
Tumbo limenisumbua.
Aha.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa ni mtu wa kuumwa tu yani.
Ndio.
Kwa hiyo kila ninapoumwa lazima nifanyiwe operesheni.
Kila unapoumwa lazima ufanyie operation.
Yani maumivu yangu ni makali, yani nakuwa ni mtu wa maumivu makali. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kufanyiwa tu operesheni.
Na umefanyia operation ngapi?
Nimekuwa ni mara nyingi nafanyiwa
Hauwezi kuzihesabu ukakumbuka ni ngapi umefanyiwa?
kwa sababu operesheni nyingine nafanyiwa kwa njia ya huku chini. Yani daktari ananiambia nitakuinamisha kichwa chini, alafu miguu juu, nitakukwangua kizazi kwa sababu kizazi chako kinakuwa kina maji, yani kuna chemchem ndani ya kizazi changu.
Oh. Kwa hiyo ni nyingi wamezifanya za namna hiyo. Aha.
Nyingine pia nimefanyiwa kwa
Za kuchana. Aha.
mara ya mwisho Aga Khan hapo mwaka jana.
Ndio.
Kwa hiyo daktari alipoingia theater alikuwa na mpango wa kunitoa kizazi kabisa.
Akaamua anatamani ya kutoa kizazi kabisa.
Akasema kwa sababu yani wewe sasa hivi inabidi tukutoe tu hichi kizazi.
Aha.
Kwa hiyo nikawa nimemwambia sawa, nikampigia na mume wangu simu nikamwambia daktari akasema kwamba kwa sababu ni miaka mingi na tatizo ni hilo hilo, bora tu anitoe kizazi.
Ndio.
Kwa hiyo mume wangu akakubali akasema sawa.
Ndio.
Kwa hiyo aliponiingiza theater sasa kwa ajili ya kwenda kutoa kizazi, akakuta kizazi yani ni uvimbe na kuna chemchemi ndani ambayo yani inakuwa inatoa maji, yani haikauki.
Ndio. Kwenye kizazi kukutana uvimbe na chemichemi inayotoa maji isiyokauka.
Kwa hiyo akasema kwamba akanitoa ule uvimbe, alafu ile chemichemi akaikausha, alafu hii mishipa yote yani ya huku ambayo inakuwa na maumivu makali sana hadi nashindwa kutembea, akasema kwamba imevilia damu mishipa yangu ya fahamu yote.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo akaniambia kwa sababu hii nani kizazi nimeshindwa kukutoa kwa sababu mishipa yote ya fahamu imevilia damu, kwa hiyo hatuwezi kugusa.
Aha. Ndio.
Akaniambia ila kuna sindano nitakuingizia chini ya kitovu, hizo sindano zitaenda kukausha hiyo damu, zitayeyusha, lakini hautaona siku zako zote.
Aha. Aha.
Nikamwambia sawa, hamna shida, ila akaniambia utajisikia mwepesi, huo uzito na maumivu yataisha.
Aha.
Basi nikakubali. Ile siku ambayo naenda kutolewa nyuzi ndo akaniingizia hiyo sindano.
Aha. Wakakuinject sindano.
Sasa hiyo sindano nikajua kwamba aliponiambia yale maumivu yataisha, kweli yataisha.
Aha.
Yaani hiyo sindano aliponiingizia kumbe haitolewi, yani ikiwekwa imewekwa.
Wakiweka sindano ameweka.
Nimewekewa, ninayo, haijatolewa mpaka leo.
My God, my Lord. Sasa ikawaje umesumbuka na hilo tatizo kwa muda gani?
Ndio kama miaka 18 hivi, kwa sababu miaka 18.
18. Kwenye maombi umeenda kuombewa au ulikuwa unaenda tu hospitali?
Yaani kwenye maombi makanisa yote makubwa madogo, yani nimeenda kwa kweli, nilikuwa naenda yote, yani yote, mitume, maaskofu, yani kwa kweli niseme ule ukweli wa Mungu, nimetembea makanisa.
Makanisa makubwa na madogo, yani watumishi wenye majina na wasio na majina.
Kwanza ile siku ambayo nimepata kuja hapa nilikuwa nimetokea Arusha kwenda kuombewa huko kwenye kanisa la askofu mkubwa tu.
Aha. Umetokea Arusha kwenye kanisa jingine huko. Aha.
Kwa hiyo sasa nimefika nyumbani, ndio jirani ananipatia tena ushuhuda, ananiambia kuna kanisa moja huko Goba, twende.
Kwa hiyo umetoka Arusha ukasikia kuna kanisa Goba. Aha.
Wakaniambia twende, nikamwambia lakini nimezunguka makanisa mengi na nimeombewa, lakini sijawahi kupata nafuu, maumivu ni makali, yani kwa na maumivu ni makali.
My God.
Unajua kwanza hata kula kwenyewe mimi nilikuwa nafanya kuonja.
Aha. Aha. Aha.
Yaani si kazi nzito, siwezi kubeba chochote, siwezi hata chupa lita moja ya maji.
Aha.
Yaani siwezi. Yaani mimi ni mtu wa kufanyiwa kila kitu. Hebu fikiria kwa miaka mingi namna hiyo, siwezi kazi.
Ndio. Sasa yule jirani akakwambia uje huku.
Jirani yangu akaniambia twende, nikamwambia basi ngoja twende.
Unakuja tu lakini umeshazunguka sana.
Sana sana makanisa mengi sana kwa kweli, ni mengi, yani hata siwezi kuhesabu, yani ni mengi, naona karibu yote kwa hapa da.
Aha. Ikawa sasa ukaja.
Basi ikawa siku hiyo nikaja hapa.
Ilikuwa ni ibada gani?
Nilipokuja siku nilipokanyaga hii madhabahu ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 10.
Aha.
Kwa hiyo nikakanyaga, nilipokanyaga tu pale kwenye ngazi pale mlangoni naingia kanisani, nikaanza kujisikia hali ya tofauti kwenye mwili wangu.
Ulipoingia tu mlangoni ukaanza kusikia hali ya tofauti.
Pale kwenye ngazi pale. Nikaanza kusikia hali ya tofauti mpaka nikajiuliza, kwani yani kama niko sehemu fulani hivi, yani niko tofauti.
Yaani ukawa unaona kama umekanyaga mahali ambapo ni pa tofauti.
Ehe, kwa hiyo nikawa nimekaa pale, Kwa kweli ibada ilivyoendelea, namshukuru Mungu, nikawa nimepata zile nguvu za kuabudu wakati nilikuwa na maumivu makali, yani mishipa yote inauma, yani maumivu ni makali. Unajua nikisimama huku nasikia kote kunatoka maumivu yangu niliyokuwa nayo. Basi ile ibada ikaisha, ukatangaza kwamba kuna kumuona mtu mmoja mmoja.
Kukutana na mtu mmoja mmoja.
Ambayo ni Jumatatu ya tarehe 25, ambayo sitaisahau maisha yangu yote.
Hutakaisahau maisha yako yote.
Sitakaa nisahau hiyo siku.
Kwani usimshangilie Yesu aliye hai? Sio mpigie Yesu makofi ndugu yangu. Mtu anakuambia hiyo ibada hatakaa isahau maisha yake yote.
Basi nikaja hapa, mtumishi wa Mungu ukawa unawaombe una nani mtu mmoja mmoja hapa madhabahuni. Yaani kile kitendo mimi nimekuona tu, nilikuwa tumekaa pale.
Kwa mara ya kwanza.
Yaani mara ya pili miguu yangu iliishiwa nguvu kiasi ya kwamba kutoka pale hadi nifike hapa, yaani miguu ni mizito.
Mara ya pili sasa.
Kumbe ndio siku ilikuwa ya uponyaji wangu.
My God.
Kwa hiyo nilipokuja hapa ukaniombea, uliponiombea nikadondoka, kumbe nilikuwa na pepo.
Ndio wale mapepo walikuwa wanasema wamekufanya hadi watumishi wakuone msumbufu.
Nilikuwa na pepo, kumbe hata nilikuwa nikienda kwenye makanisa mengine linafanya wale watumishi wasinifanyie huduma, wasinihudumie.
Wasikuhudumie.
Na ni kweli nilikuwa naweza nikaenda kwenye kanisa, mtumishi akaja akaniambia kwamba subiri, nikasubiri kuanzia asubuhi mpaka saa 3 za usiku.
Hajaja wala hajakuhudumia.
Anahudumia wengine tu, yani mimi napitwa tu.
Sasa wakati nilikuwa namfanyia deliverance, mapepo wanasema tumemfanya watumishi wamuone kama kitu kisichofaa.
Baada ya kumaliza saa maombi umeshaniombea hapa.
Ndio.
Mimi kwa kweli niliona kama natokwa na mate huku mdomoni na puani. Yaani nikawa najihisi kama hapa nimeloana. Sasa ukaniambia unajisikiaje? Kwa kweli nijisikia mwepesi, afu yani yale maumivu sikuyasikia. Maana kote huku mwili wote ulikuwa unauma. Yaani huku nilikuwa kama nimeoza, kwa sababu nilikuwa hata nikipanda gari hivi na lazima nishikilie tumbo langu. Na nikitembea lazima niiname hivi kidogo. Kwa hiyo yani mwili ulikuwa unauma masaa yote, yani unaniuma. Yaani hata sijui ni kama una kidonda, yani kama kidondo kikigusa hivi ndio mwili wangu ulivyokuwa, yani masaa yote unauma. Nilikuwa napewa zile dawa za wagonjwa ambao ni operesheni, yani zile dawa kali za maumivu ndio mimi nilikuwa napewa nimeze, lakini nikimeza zinadunda.
Zinakataa.
Zinakataa kabisa, yani nasikia tu maumivu yani. Basi uliponiombea mimi ile hali ya maumivu ikawa imeisha. Sasa wakati umeniombea hapo kaniambia umeona nini kimekutoka? Sasa kwa vile
Ulivyochanganyikiwa hukuweza hata kueleza.
nilivyokuwa basi wewe ukaniambia tumeona vitu vyeupe vimekutoka na mtumishi hapa
Huyu dada wakati tunamwombea kilitokea kitu cha ajabu sana, sijui kama mnakumbuka, vipepeo vikatoka, vipepeo si katika ndoto. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, by the power and authority that I have, I command you evil spirit. Teza kwa moto. Mwache. Simama, beba kila ulichoweka ndani yake. Toa kila ulichoweka. Roho ya kukataliwa iondoe, roho ya mikosi iondoe, ondoa na mafarakano, ondoa na magonjwa, mtoe kwenye shimo la magonjwa na mauti uliomweka, mtoe haraka, take it out. Haraka. Mtoe, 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 mtoe. Mtoe haraka. Mtoe haraka. Mtoe haraka. Haya. Muondoe, achia na huduma yake. Achia na macho yake ya rohoni. Achia na mawazo yake. Get out! You can see now what is going on. Have you seen what was going on? Hebu simama. Umeona kitu kilichokutoka? Hebu simama. Hebu mwambie mama kitu kimetoka kwake ni nini?
Kuna vitu vimetoka vyeupe kama nani vinapepea vinaenda juu.
Vimetoka ndani yako vyeupe. Au mimi ndo nimeona mwenyewe? Jesus. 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 Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha, asema Bwana. Jitieni nira yangu mkajifunzeni kwangu. Tangu siku ya leo natangaza mapumziko kwenye familia hii, pumziko kupitia Yesu Kristo. Alabakatoshi.
Tangaza kwenda kwenye mlima wa maombi. Nikasema lazima niende.
Lazima niende.
Nikawa nimeenda kule kwenye mlima wa maombi. Kuna mdada akanifuata. Ile kesho yake asubuhi tunaenda kuoga, akaniambia, yani dada ulivyokuwa unaombewa unajua vipepeo sijui nyuki zilikutoka kwenye mwili wako. Nikamwambia yeye na mimi nimeambiwa. Sasa yani kuanzia ile siku Yani huo ndio uponyaji wangu, ndio siku mimi
Hadi leo. Hujaumwa tumbo tena. Kwani usimpigie Yesu makofi mengi sana? Tangu wakati huo maumivu hujayasikia tena.
Yaani sijaumwa tena. Kwanza ninabeba ndoo ya maji. Nilianza kubebea kwenye mlima wa maombi.
Ulianza kubebea kwenye mlima wa maombi. May somebody celebrate Jesus Christ of Nazareth. Glory be to Jesus.
Nimeanza kufanya kazi zangu, yani hata nyumbani, kwa nyumbani kila mtu mimi ananishangaa. Kwanza hadi mwanangu alikuwa ananishangaa. Anasema yani nikiingia hata jikoni anakuja ananichungulia, anasema haya tutaona, anajua kwamba nitaumwa yani. Nikamwambia mimi nimepona, yani mpaka mwanangu akanambia mama, naomba unipeleke kwenye hilo kanisa.
My God, ana umri gani mtoto wako? Ana umri gani?
Mwanangu. Yule pale ana miaka 18, simama Philip.
Hebu simama.
Basi mimi mwanangu unavyomuona hapa, naye kafanyia operesheni 4 sehemu moja.
My God. Kwa hiyo ukamwambia ukabidi
Kwa hiyo naye akawa amekata tamaa ya kwenda kanisani. Kwa hiyo alikuwa haendi kanisani. Kwa hiyo alivyoniona vile nikamwambia mwenzio mimi nimepona.
Nimepona.
Akanambia basi mama Jumapili naomba twende wote. Na kweli Jumapili tukaanza kwenda naye. Na toka tumeanza kuja naye hapa. Anakuja.
Ana imani.
Ana imani sana.
Sio mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Kusema kweli nakumbuka nilikuwa kipindi tangu nasoma O level. Alikuwa analalamika sana yani kuhusu mwili wake, sana sana mgongo na mishipa. Alikuwa hawezi kufanya kazi yote ngumu ile. Mara nyingi sana kwa most of the time nilikuwa namsaidia mimi kazi.
Inabidi ufanye wewe mwenyewe.
Ndio, na kipindi cha O level hata mwenyewe nilikuwa na tatizo linanisumbua huku. Nilikuwa na operation, kwa hiyo most of the time napo utakuta ni wote hatuwezi kufanya kazi ngumu.
Wote hamfanyi kazi ngumu.
Ndio.
Sasa angalia, shetani anafunga mtoto, anafunga mama, anafunga na mtoto.
Na nilikuwa O level 2019 nilifanyia operation. Baada ya hapo operation ilienda vizuri. Nikakaa vizuri. Kwa hiyo 2020 hivi nilikuwa namsaidia mama kazi na vitu vingine. Huo ndo mwaka ambao alikuwa kwenye maumivu mengi sana, na hichi kitu ndicho kilichomtokea kuhusu uzazi wake. Na baba ni mtu wa kusafiri, akai sana nyumbani. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nahangaika na majukumu yote ya kumpeleka hospitali, kumrudisha. Alivyolazwa nilikuwa namwekea mimi na process zote nzima nilikuwa nahangaika.
Kwa hiyo unajua namna mama yako alikuwa anateseka.
Ndio.
Una neno lolote mami la kusema? Una neno lolote la kusema?
Kwa kweli mimi nawaambia watu ambao nyie mnaonisikia, hata kama una tatizo, amini madhabahu ina nguvu za Mungu, utapona.
Sio mshangilie Yesu kwa makofi.